Watakatifu ambao tunawakumbuka siku ya leo na la Injili. Miaka kama ya 270 hivi yalitokea madhulumu mengi sana kwa Wakristo. Wakristo walikuwa wanauawa, wananyang'anywa mali zao. Haya madhulumu yalikuwa yanafanywa na serikali ya Kirumi. Wakawa wanajificha kwenye mapango. Maaskofu na mapadri walikamatwa. Sasa alikuwepo askofu mmoja mashuhuri sana, alikuwa anaitwa Cyprian. Alikuwa ni mhubiri kweli kweli, na alikuwa ni mwalimu mwenye ushawishi. Sasa wakati wenzake walipokuwa wanakamatwa, wanauawa, yeye akakimbia akaenda kujificha. Akaondoka na baadhi ya watu ambao walikuwa wa karibu naye. Alipojificha huko, machafuko alivyoishi, akarudi. Aliporudi likaibuka kundi moja ambalo walikuwa ni wapinzani kwa kanisa na juu yake. Wakamwambia, wewe mnafiki wewe. Wakati wenzako walipokuwa wanauawa, kwa nini ulikimbia? Kwa nini ulienda kujificha? Si ungejitokeza uonyeshe kabisa kama wewe ni shujaa? Akasema ni kweli, nilipaswa kwanza kukimbia ili kama tungeuawa wote, nani angekuja kuwahubiria siku ya leo? Kwa hiyo mimi nimerudi ili kuja kuwaimarisha ninyi. Baada ya alitumia muda wake uliobaki kwa ajili ya kuweza kumhubiri Mwenyezi Mungu, na ndio maana kwenye ile sala tumesali kwamba ni wachungaji shujaa. Kwa hiyo kuna nyakati fulani hivi za maisha unaweza kupita kwenye kipindi kigumu sana ukajificha. Kujificha namna gani? Ukarudi nyuma katika utume, kwenye jumuiya, ulikuwa unafanya kitu fulani vizuri, ulikuwa na moyo mzuri, ulikuwa unajitoa, ukapita kwenye machangamoto fulani, ukarudi nyuma. Rudi kwenye kazi yako. Hawa akina mama hawa ambao tumewasikia katika Injili, ambao Yesu aliwaponya, mmesikia wengine aliwatoa pepo 7, sio? Na wengine akafanya, anasema kwamba baadaye waliporudi, anasema walimhudumia Yesu kwa mali zao. Na nilifurahi sana, nilifika mpaka nyumbani kwa Maria Magdalena, huyu aliyetolewa pepo 7. Huyu Maria Magdalena alitolewa pepo kweli, inaonekana kweli alikuwa na shida. Alikuwa na hela, alikuwa msichana mdogo tu, alikuwa na hela sana. Alinunua, alipokuwa na pesa za kutoka kwenye familia yao, alienda sehemu moja beach, ufukweni kabisa mwa ziwa Galilaya. Akanunua ile eneo, akajenga nyumba nzuri kweli kweli. Kwa lugha nyingine ilikuwa kama danguro hivi. Watu wakifika pale wakishapata vinywaji, wakitaka kwenda kupumzika, mnajua ni watu wazima, mnaelewa. Yesu alikuwa anapita pale mara kwa mara. Alipokuwa anapita pale mara kwa mara, ndipo basi akaenda akamhudumia, akamtoa pepo. Na huyu Maria Magdalena alipona pona chupu chupu kupigwa mawe. Ile habari mnasikia kipindi kile wakati wa nani, wakati wa Kwaresma. Alikuwa amefumaniwa, alikuwa ndio huyu, akatolewa pepo. Baadaye ile pesa yake yote alikuwa ameipata kwenye mambo kama ikaanza kutumika katika swala zima la kufadhili mikutano ya Yesu, Yesu anakoenda. Je, unajisikia furaha kumtumikia Mungu kwa mali zako? Unajisikia furaha kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa vipaji vyako ambavyo uko navyo? Kitu ambacho nimejifunza ndugu zangu, ni kwenda huko, wale watu wote ambao walijitoa kwa Mungu kwa 100% hawakujibakiza, ndio wamekuwa na historia nzuri. Tunawaita watakatifu. Wale watu walioficha mali zao, hawakutoa, walificha vipaji vyao, hawakuvitoa kwa ajili ya Mungu, wamekufa navyo na imekuwa aibu kwao. Hawa watakatifu watuombee. Tujitoe kwa Mwenyezi Mungu kwa vipaji vyetu, kwa mali zetu. Jisikie furaha. Na mwishoni kabisa wa maisha duniani hapa utatambulika vile ulivyokuwa mtumishi mwema. Ulitumika namna gani? Hakuna tajiri yoyote yule ambaye alipotoka hapa duniani alisikia kwamba aliacha mali. Hakuna. Wote ambao wameacha historia vile walivyotumika. Umetumika namna gani? Umejitoa kwa Mwenyezi Mungu kwa namna gani? Umeacha kitu gani cha kihistoria? Hakikisha kabla hujaondoka hapa duniani umeacha kitu. Na Mwenyezi Mungu atubariki sana.